Hello, karibuni katika darasa letu. Watu wengi wamekuwa wakiomba jinsi gani ya kusuka nywele hii unaiona ni utumbo wa rasta. Atakwenda kuelekeza kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Nywele hii rasta yoyote inafaa, lakini hapa mimi natumia Brazilian wool. It's very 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 classic and wonderful. Ni nzuri sana sana sana. Yes, utapanga tu nywele zako. Kwa mfano unataka iwe nene, utaweka nywele ambazo ni nyingi na moja tu utaweka kwa ajili ya kusokotea, ni kuvuta kama ambavyo tunavuta katika utumbo. Jinsi gani tunasuka, nitakuelekeza katika nywele ambayo inafuata, na kuomba jambo la kwanza, subscribe channel yetu, usiondoke bila kusubscribe channel hii, utajifunza mambo mengi. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, tupo Tegeta Tanzania, ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Kwa pembeni ni wanafunzi wetu wakijifunza live kabisa jinsi gani ya kusuka utumbo kwa kutumia rasta ya Brazilian wool. Unaweza kutumia rasta ya kawaida au hata rasta hii ambayo tunaitumia sisi. Ya utumbo wake ni mzuri, unakuwa ni unang'aa. Utaanza kusokota upande wa chini, chini kaza tu, alafu upande wa juu utalegeza. Yes, kwa huku tunapoelekea juu tutalegeza, utasokota kisha nywele yake unaifunga kabisa kwa ndani. Utaisokota sokota sokota, yes, mpaka juu, kisha tutavuta hii moja ambayo tunasokotea. Naomba nikwambie kwamba unapovuta usivute mapindo yako yakabanana sana, kwa sababu ikibanana haitokupa show nzuri wala haitokupa muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo naomba uzingatie katika hilo. Na mimi hapa nitakuonyesha nywele mbili au moja tu ya mfano, sintosuka kichwa kizima kwa siku hii ya leo, lakini usukaji huu ndo ambao tutatumia kusuka kichwa kizima. Yes. Kwa hiyo tunaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo tunaendelea kuisuka, kuisuka, kuisuka. Umeona nywele ukiivuta inavyokuwa na wimbi ambalo litakuwa ni zuri. Wimbi zuri kabisa. Kwa utailiachanisha tena kabisa vizuri. Yes. Kwa tena upande wa chini sasa ukifunga hakikisha unaikata. Tutasuka tena nyingine ya mfano ili kama haukuona mara ya kwanza utaelewa hii ya pili. Sokota kabisa upande wa juu, utaisokota isikaze, kisha utavuta. Kwa upande wa juu utavuta. Ya, kwa hiyo naomba nikwambie kama unatamani mambo mengi mazuri, tuandikie katika sehemu ya comment. Kwa wale ambao mtasuka kichwa kizima, jamani naombeni mnitumie picha. Ya, kwa mengi mazuri zaidi, endelea kuwa nasi kupitia YouTube channel hii. Utajifunza mambo mengi mazuri sana. Hakika hautojutia kujiunga nasi na wala hautojutia bando lako. Huyu alisuka kichwa kizima kama hivi ambavyo unaona, it's very nice and wonderful. Niseme asante na kwaherini. Bye bye.